Hata kama imechoka, ndoto hazianguki hata dunia ikikataa.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Vipi Francis, nimemkuta?
Ndiyo yupo, ngoja nikuitie. Francis,
Nakuja.
na mgeni wako.
Boss, karibu.
Nimekuja hapa kwa jambo moja. Nipatie pesa yangu ya marejesho ya mwezi au nipatie ufunguo wangu wa bajaji kama hauna hiyo pesa niondoke.
Lakini ungenipa muda basi, hata kufikia jioni ningekuwa nishakutumia.
Nimekuambia option ni moja. Nipatie hiyo pesa, kama hauna nipatie ufunguo wangu wa bajaji niondoke. Sikiliza nikwambie jambo moja Francis. Wewe ni kijana mdogo. Unahitaji kufanya kazi kwa bidii, kwa nguvu zako zote. Mapenzi yasikuchukulie muda, mapenzi yasikuharibie kazi. Zingatia hayo maneno.
Cheza cheza cheza.
Tulia basi, mbona mapepe kibao.
Sasa mimi sijacheza nini wewe?
Tulia hapo.
Yeye ni chap chap leo lazima mkae.
Oh, cheza basi.
Tulia wewe.
Kidali popo hapo hapo.
Na wengi huyu jamaa.
Kevin, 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 Musa.
Tulieni nyinyi.
Mwangalieni jamaa. Hivi huyu jamaa bado anazunguka zunguka tu hapa mtaani?
Ndio, sijui ana nguvu gani ya kuvumilia maneno ya watu. Yaani utamuona asubuhi, utamuona mchana, utamuona jioni. Yaani hata hajishtukii.
Nyinyi mnasema tu, lakini hamjui maumivu yake.
Kwa hiyo sasa unaanza kumtetea.
Sio kumtetea. Kusema kweli leo ni yeye, kesho inaweza kuwa ni mmoja wetu.
Unamaanisha tuanze kumuonea huruma sasa, si ndio?
Huruma sio udhaifu. Wakati mwingine ndio kitu pekee kinachoonyesha ni binadamu kweli. Kwanza na mchezo wenyewe mshauharibu basi.
Linasusa lione. Oye, hivi vipi hili baba huruma hili?
Jamaa vipi? Kwa hiyo kisa huo jamaa yako mwenye miguu kama ya tembo ndo maana unasusa.
Tembea. Achana naye bana.
Kwenda huko.
Huruma si malezi.
Usuna nini na wewe mchanga hapa.
Ah, wanatuletea magonjwa. Oya, tunaanza upya. Lazima nikunyooshe. Mimi ndugu yako. Oya, tuanze upya, lazima ukae.
Changa basi changa. Kisa huo majamaa yenu miguu kama tembo ndo maana mnaleta figisu. Tembo.
Yatamia kwako eh. Cheka tu.
Kevin.
Tulia ndugu yangu nikunyooshe.
Aka dunia raha, cheki kama mguu kangu naweza kukatikisa yeye.
Kananyoka tu.
Mtoto.
Acha sifa. Tulia we, tulia nikunyooshe. Leta hizo tuchange familia.
Hii hapa changa basi.
Chana na huyu.
Chana naye wewe, si unajua tena.
Aungane na Juma wake huko.
Nimesema usiniletee wa ujinga. Hivi Francis, uliwaza nini kunidanganya mimi? Mwanzo kabisa uliniambia kwamba huna mke wala mahusiano na mwanamke yoyote zaidi ya kwangu mimi. Matokeo yake nini kilitokea? Ukaona haitoshi. Ukaniambia kwamba hiyo bajaji ni ya kwako. Na kumbe ni uongo.
Nyakwesi mpenzi wangu, hivi ni vitu vya kutafuta.
Vitu vya kutafuta. Ina maana mimi ndo nitoke hapa nikakutafutia wewe la kuja kula. Labda nikukumbushe vizuri. Hapa nyumbani kwangu ulikuja na bajaji ulionyang'anywa pamoja na nguo ulizokuja umevaa. Sasa bila kupoteza muda, ondoka nyumbani kwangu.
Nitaenda wapi mimi? Naomba unisamehe mke wangu. Naomba unisamehe. Kuwa na huruma basi.
Jamani, muoneni huyu. Unaniuliza mimi utaenda wapi? Na ukubwa huu unapakwenda? Huna wazazi? Mimi ndo niliyekunyonyesha. Nenda kwa mkeo.
Nihurumie Nyakwesi. Unajua kabisa kwamba siwezi nikaishi na mtu mwingine zaidi yako. Nakuomba Nyakwesi. Nakuomba.
Labda ndotoni. Maana hapa kwangu salio lako lishaisha.
Nyakwesi.
Shoga yangu, hivi unamwonaje Sara?
Niambie.
Yaani kwa uzuri wote huu alionao, elimu yote, dada yake kahangaika sana kumsomesha, ndio akuja kutembea na Juma?
Yaani mwenyewe ndio kitu kinachonihuzunisha na kunishangaza. Yaani yule ni kutembea kweli na Juma. Yaani kijiji kizima kinamtenga Juma, lakini yeye anaambatana naye na wanamnyoshea kidole Juma. Yeye yupo naye tu.
Hapo tunaweza tukasema sana au Juma amemwendea kwa waganga.
Hapo umesema neno na umesema ukweli. Hata juzi nimekutana naye wameshikana mikono huko na kumbikumbi huwa hawaambatani hivi wanavyoambatana wao.
Shoga yangu, tunyamaze, tuje tukachamba umbea sana kuja kusutwa. Siku zote siri ya mtungi ajuae nani?
Haijuae kata.
Odi. Odi. Dada, shikamoo. Dada, nakusalimia.
Unataka nini?
Samahani, Sara nitakuwa nimemkuta.
Nimekuuliza unataka nini?
Si ndio na shida na Sara.
Hivi wewe, hizo rana ulizoachiwa kwenye familia yenu unataka kusambaza kwenye kila nyumba katika hiki kijiji? Na kuuliza wewe, yaani mtu miguu imeoza, huna unachokiweza, badala ujihurumie ukae nyumbani kwenu, kazi kulandalanda tu kwenye majumba ya watu ni nini? Nisikilize vizuri, sitaki laana kwenye hii nyumba. Sitaki kabisa laana za kupewa na watu. Kama ni laana zinifuate mimi mwenyewe, za kuniletea sitaki. Nisikilize, kuanzia leo sasa hivi ninavyoongea, sitaki kukuona tena nyumbani kwetu. Sitaki kukuona. Ina maana huelewi? Ondoka, mshenzi mmoja wewe. Yaani mtu lipo tu kulandalanda kwa watu. Unataka nini wewe? Huyu Sara naona ni taila. Yaani anajifanya hajielewi. Subiri. Yaani amekosa wavulana wa kuandamana nao katika hiki kijiji. Akaandamane na hili lililooza hili jamani.
Chonge, haya yote uliyataka wewe. Ukutaka kunisikiliza mimi pamoja na mama yako. Kiburi, dharau ndio vitu vinavyokuendesha. Tulikushauri acha kuolewa na ule kijana, bado mdogo, atakusumbua, muuni, hafai. Lakini hutaka kutusikiliza. Ona sasa, hata miaka miwili haijaisha, vurugu zimeshaanza.
Lakini mjomba, mimi sikujua kama haya yote yatatokea. Nilimwamini sana yule kaka. Siamini kama anaweza kunifanyia yote haya.
Mimi na mama yako tulijua atatokea. Acha dawa ikuingie.
Lakini mjomba, Mimi mwenyewe najutia sana kwa nini niliolewa na huyu kijana. Lakini naombeni mjomba mnisamee.
Kwa upande wangu mimi sina shida. Sijajua kwa mama yako atakaporudi atasemaje. Acha tumsubirie arudi tusikie majibu yake.
Kwani mjomba, mama ameenda wapi?
Mama yako kaenda bondeni, rafiki yake kafiwa. Anaweza karudi kesho au kesho kutwa.
Sawa, lakini mjomba, kuna kitu naomba unisaidie.
Shida gani?
Mjomba, naomba unisaidie basi kiasi chochote kidogo cha pesa, walau hata niweze kununua chakula nyumbani. Sina chochote kitu, hata chakula.
Naweza sema mguu wako umekuwa bahati kuja kwangu leo. Jana tu umetoka kuuza mpunga. Kwa hiyo ondoa shaka, nitakupatia. Na vipi kuhusu Baraka? Anaendeleaje na masomo?
Baraka yeye anaendelea vizuri. Sema shida ni changamoto tu ya shemeji yake. Inamvuruga sana kichwa chake kiasi kwamba hata masomo yake hayaendi vizuri.
Utakaporudi fikishie salamu zangu na umwambie atakapofunga shule nimuone hapa aje kunisalimia. Sasa acha niingie ndani nikakuchukulie.
Sawa mjomba.
Hivi dada, Juma amekukosea nini wewe?